Habari za wakati huu mtazamaji wa MSJ_TV Online, kama tunavyojua NYUMA_YA_MTAA tumeshatinga katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lengo ni kuweza kuangazia tu masuala mazima ya Nane Nane. Kama tunavyojua sasa hivi tupo katika wiki ya maonesho ya Nane Nane, hususan kwa masuala mazima ya kilimo. Kama tunavyojua Nane Nane ipo kwa ajili ya wakulima, lakini bado ni baada ya kuingia humo nimejionea vitu mbalimbali. Nyuma yangu hapa kuna vitu ambavyo havihusiani kabisa na mambo ya kilimo. Lakini ili kuweza kutambua hili, je, ni sahihi wafanyabiashara kuja kufanya biashara ambazo hazihusiani na masuala ya kilimo? Ili kuweza kufahamu hilo, ni kusiwe tu mtazamaji wa MSJ_TV Online kuweza kuungana nami mwanzo kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Langu jina mimi ni Mwajuma_Rambo, lakini pia bila kusahau kamera lady pale ni Habizayo Johnson. Ni kusii tu ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Twenzetu. Hii wafanya biashara kuja kufanya biashara ambazo hazihusiani na masuala ya kilimo. Na hapa nipo na baba hapa ataweza kutujuza mawili matatu kwamba kwa nini sasa kama ni vizuri kufanya biashara ambazo hazihusiani na mambo ya kilimo au ni vizuri kufanya biashara ambazo zinahusiana na kilimo. Karibu sana.
Nane Nane inahusu kilimo tu, ila changamoto kwa wafanyabiashara. Alafu kingine wanasema kwamba ni kujitafutia riziki, maana mtaani unasema kwamba hali ngumu, tujitafutie hapa Nane Nane, uende tutapata changamoto yaweza kutafuta hapa na pale, tunaweza kupata riziki. Ndio maana tunajihangaisha. Mimi na Vodacom tunasajili hapa line.
Naam, nahisi umeweza kupata vitu viwili kwamba yeye yupo kwa ajili ya kufanya biashara tu, lakini hayupo kwa ajili ya maonesho ya Nane Nane. Yupo kwa ajili ya biashara, lakini pia niweze tu kutune kwamba kuna watu wengine ambao wako hapa pembeni yangu, tuweze kuangazia swala hilo kwamba ni vizuri kufanya kujihusisha na masuala mazima ya Nane Nane kwa ajili ya maonesho vitu vingine, lakini pia sio kwa ajili ya kujifunza teknolojia mbalimbali ambazo zipo.
Nane Nane ni siku ya wakulima. Kwa hiyo sikukuu hii ya wakulima walitegemea kwamba wangekuwa wanaona masuala ya kilimo, mifugo na uvuvi, hawa wafanya biashara. Lakini tunaangalia kwamba ili kuweza kufikia uchumi wa kati, hata wafanyabiashara pia nao wanasaidia kuweza kuongeza kipato kulingana na kodi. Kwa hiyo wafanyabiashara nao wanatumia fursa hii ya Nane Nane kwa ajili ya kuweza kuuza bidhaa zao. Lakini tukiangalia kama wafanyabiashara nguo, hata hivyo kwa hali halisi kwamba mkulima hawezi kufanya shughuli zake pasipo kujisitiri kwa mavazi. Kwa hiyo hata huyo mfanyabiashara nguo naye ana thamani ya kuweza kuonekana kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa
Watu wanatoka vijijini, wanatoka wapi? Kuna baadhi ya vitu haviwafikii kule kwa karibu, na labda siku za kawaida kuja labda vinadani humu wanashindwa. Kwa hiyo hapa akija kufanya maonyesho yake, anakuja hapa na watu wengine wanakuja na kodi magari, wanakuwa ni wengi zaidi. Wakija kupata bahati, kama mtu kaja kwenye meza yako, wale watu wanakuja kikundi, mmoja akinunua mwingine naye anashawishika, hii jamani, viatu 5,000 kule kwetu tunauziwa hadi 8,000. Kwa hiyo inakuwa ni tayari fursa wewe mwenyewe, hata kama pesa tunanunua bei kubwa, lakini faida pia tunapata.
sehemu ya kujipatia kipato, ni sehemu ya kujipatia riziki, lakini pia mkulima atauza mazao yake, lakini wakati huo atanunua nguo kwa ajili ya familia, kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe, kwa ajili ya kujisitiri.
Tumeweza kuwasikia watu wengi sana wakizungumzia kuhusiana na siku hii ya Nane Nane, na hapa nipo na kijana ambaye anaendelea na shughuli zake, na kitu ambacho natamani kumuuliza, tunaendelea tu kuhusiana na lile lile swali kwamba yeye kama ni mfanyabiashara leo siku ya Nane Nane, lakini pia katika hii ni wiki ya maonesho ya Nane Nane, je, ana deserve kuwa humu ndani? Tupate maoni yake ili tuweze kujua. Karibu sana kaka.
Asante. Kwa majina naitwa Ahmed Juma Rashid, ni mfanyabiashara wa nguo, nipo humu katika viwanja vya maonyesho ya Nane Nane. Kwanza nikipenda kuzungumzia kuhusiana na swala la haya maonyesho ya Nane Nane. Maonyesho ya Nane Nane huwa yanafanyika kila mwaka na kilele chake huwa inakuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8. Tumezoea kwamba tukifahamu kwamba maonyesho haya ni ya wakulima na wafugaji, lakini pia vipi ambavyo labda wafanya biashara wengine wanakuwepo ndani ya maeneo haya. Huwa siku zote kama mfanyabiashara, kikubwa anachokiangalia yeye kwanza ni kuangalia soko, ili ataangalia sehemu ipi nikienda nitaweza kufanya biashara yangu. Kwa kuwa katika eneo kama hili huwa kunakuwa na mkusanyiko wa watu tofauti tofauti. Kwa ule mkusanyiko wa watu tofauti tofauti, basi unapelekea kwa kila mtu kuingia humo ile kwa ajili ya kuleta biashara yake.
Na mtazamaji wa MSJ_TV Online, na katika kipindi chetu pendwa kabisa cha NYUMA_YA_MTAA, na hapa tunafikia tamati. Kama nilivyokuambia hapo awali, tulikuwa tunakuangazia masuala mazima ya maonesho ya Nane Nane. Je, ni sahihi kwa wafanyabiashara kuingia katika maonesho haya ya Nane Nane kwa ajili ya kujifunza teknolojia mbalimbali? Lakini kitu Ambacho tumeweza kutambua kwamba wao wana deserve kuingia kwa sababu wanategemeana. Bila kupoteza muda, wadhamini wetu ni Chuo cha Uandishi wa Habari Morogoro, lakini pia nikuweze kukumbusha wewe kwamba usisahau kucomment, kulike na share, kulike na kushare ili uweze kupata update zote ambazo zinaingia katika MSJ_TV Online. Langu jina mimi ni Mwajuma_Rambo, lakini pia bila kusahau mpiga picha wangu ni Happy Sewe Johnson. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine, of course.
MSJ